Hali ya kawaida imeanza kurejea katika barabara hii ya Mai Mahiu kuelekea Narok katika eneo hili la Suswa, wenyeji wa magari wakiendeleza shughuli zao baada ya halmashauri ya barabara nchini Kenya kuweka mawe hapa kuziba pengo hili kubwa. Mita chache tu kutoka barabara hii tunakutana na mzee Eliud Mbugua akiwa shambani mwake akipalilia, kwani ni msimu wa mvua ya vuli.
Mimi nalelea watoto yangu hapo na sasa nakuwa watu wazima. Hata wengi wao wanaoa huko.
Awali mzee huyu angeweza kuliona shamba lake kutoka hapa, lakini sasa mambo yamebadilika.
Si unaona vile imelenga kwa nyumba pale. Sasa ikikuta nyumba hii mtaro inaanguka.
Ndiyo hofu iliyomo mioyoni mwa wakazi hapa, Eliud na washiriki wa familia yake wakilazimika kubomoa kila walichojenga na kuokota kilicho chao na kuhama.
Hapa maisha ilikuwa mzuri, sababu unakaa nyumba ili unajenga. Sasa kukaa kulala nyumba na wewe hujengi hiyo, unaona ni mbaya.
Upande wa pili wa barabara, mwanya huu umepanuka zaidi ya kiasi cha kutoweza kuona ulipoishia kwa macho makavu. Licha ya hayo, Mama Ruth Nyambura anaendelea na shughuli zake. Hata hivyo, hajasahau aliyoyashuhudia mwanya huu ulipojitokeza barabarani.
Ilitikisika mara tatu, lakini tukasikia kitu imeanguka chini. Asubuhi tukaamka tukakuja tukaona imebomoka mpaka kwa shamba.
Hata baada ya kushuhudia hayo, amerudi shambani kuona iwapo atavuna chochote.
Tunafariria kwa sababu tuna nguvu ya kusema Mungu atatusaidia ili tuvune hii chakula, ama tukae kama miaka 10 tena tusikie kama iko kitu kama hii.
Ila kulingana na mtaalamu wa masuala ya ardhi Chris Gicheru, mgawanyiko huu ni dhihirisho la mmomonyoko ambao umekuwa ukiendelea chini ya ardhi kwa muda mrefu sasa.
What had happened previously, many years, the crack opened, and due to subsequent erosion and deposition, it was covered by debris.
Kulingana naye, maji yanayoshuka kutoka mlimani huingia kwenye ardhi kupitia mitaro midogo midogo ambayo inapatikana katika miji iliyoko karibu na eneo la bonde la Ufa.
I would say the most important thing is to appreciate that there are so many other cracks. And this is where the water that is falling always disappear into.
Mwanya huu umewashangaza wengi na sasa umekuwa kivutio cha watalii.
Mi naishi huko Mai Mahiu town, sijai kukuja hapa. Ndio leo nikaamua nikuja hapa ndio nijione. Na wakati nilifika hapa, kusema ukweli nimestaajabika.
Kwa sasa wenyeji wa eneo hili wanaimani kwamba Mola atawaepusha na hatari iliyowakodolea macho. Ni mgawanyiko ulioacha roho za wenyeji wengi wa eneo hili la Suswa taabani. Licha ya kwamba wanaendelea na maisha yao kama kawaida, hofu yao imesalia kuwa sintofahamu ya iwapo mgawanyiko huu utaendelea au la. Kadzo Gunga, Citizen Nipashe, kutoka eneo la Suswa.